Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi. Hii ni Mengi Simulizi. Leo tuna mgeni anaitwa Mr. Masumbuko, anatupa simulizi yake, mkasa uliomkuta katika maisha yake, lakini mkasa huu unahusiana na mapenzi. Bwana Masumbuko, karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi. Watu wanataka kusikia simulizi yako ya kweli kabisa, na lipi lilokukuta mpaka ukaona unitafute na kutuletea simulizi yako ya kweli ili watu tupate kujifunza. Karibu sana Mr. Masumbuko.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi ni kweli kama ambavyo umetanguliza kunitambulisha. Jina langu naitwa Masumbuko Suleiman. Ni mzaliwa wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani, na nilipata elimu yangu ya msingi kule hadi kufikia darasa la saba. Kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea na elimu tena, kwa hiyo nikawa tu nimeanza tu shughuli ambazo wenzangu, vijana wenzangu pale mjini walikuwa wakifanya, mambo ya uvuvi uvuvi na hivi basi, kilimo, kusaidia wazazi kidogo, ndio hivyo.
Okay, sawa Mr. Masumbuko. Haya, tupe stori yako hiyo ya mahusiano ambayo yalokukuta na matatizo gani, ili watu kwa pamoja tupate kujifunza na kujua kitu gani kilikukuta na ulifikia wapi. Unajua, kama vijana kwa kawaida huwa katika mahusiano tunapitia mambo mengi sana, tunapitia milima na mabonde, tunapitia mazuri na mabaya. Wewe yapi Bwana Masumbuko yaliyokukuta?
Kwa kweli mimi ni mengi, unajua, mpaka kufikia hatua ya kutaka kuelezea kisa hiki ni kwa sababu nimeona ni vizuri labda pengine hili nikiliweka wazi linaweza kuwa pengine ni elimu kwa vijana wenzangu wengine ambao wao pengine ndio wanaanza kuingia katika mfumo huo wa maisha ya kupenda na nini. Lakini mimi hili ambalo limetokea ni kwamba kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, nilikuwa nikijishughulisha na shughuli mbalimbali kama uvuvi na biashara ndogo ndogo, ndio hivyo tunajua hatuna mitaji mikubwa. Lakini baadaye nikapenda sana, nikaona wenzangu walikuwa na watalii. Unajua sehemu ya Bagamoyo ni sehemu ambayo watalii wengi wanakuja, kwa hivyo wenzangu walikuwa unajua beach boys kule wana waongoza watalii kwenda kwenye sehemu mbalimbali. Nikaona mimi kwa nini nisijiunge na wajamaa? Basi ndio hivyo, Kiingereza chenyewe cha yes no yes no, lakini kwa mahusiano yanakwenda hivyo, nikipata kidogo dola zangu tatu nikimpeleka mgeni kwenye hoteli na nini, basi ndio hivyo tunakwenda, maisha yanakwenda. Kwa hiyo nikapenda sana ile, lakini kwa ndoto zangu sana nilikuwa natamani siku moja na mimi niweze kuruka niende majuu nikaone mambo yakoje huko.
Okay, kwa hiyo ndoto yako kubwa ilikuwa ni kujiingiza katika biashara ya kama kuwasindikiza watalii, ni kama gadi fulani hivi, yani unawapeleka huku unawasaidia, ili mradi upate ile opportunity, yani fursa ambayo itakufanya wewe uelekee nje ya nchi.
Ni kweli kwamba mwanzo kabisa ilikuwa lengo ni kupata chochote, yani riziki mkono nde kinywani, lakini baadaye nikaona mbona kuna nafasi kama hizo, na kuna baadhi ya vijana wenzetu wengine walikuwa unasikia bwana fulani kaenda bwana, unaona bwana kapata akawa rafiki, na sana sana ukipata ukifanya mahusiano, ukiwa na mahusiano na wasichana wale, basi unaweza kukuta wakati mwingine anakupenda, anakuchukua unaenda kwa, nikasema da, na mimi nikawa nafanya hiyo kazi, lakini nikawa na ndoto, lakini kwa kweli kimsingi sikuwa na matumaini makubwa sana kama naweza kufanikiwa kwenye hilo.
Okay, msingi wa safari yako ulianzaje sasa? Hapo watu ndipo wanataka kujua kwamba baada ya kujihusisha na masuala hayo na ukaanza safari yako hiyo ya kuanza kuwa ni mtu ambaye unasapoti wazungu kama kuwasindikiza ama beach boy ambao unasaidia watu kule hasa hususan wageni. Sasa safari yako hiyo mpaka ikaleta matatizo ya mahusiano ama unataka kutufundisha sisi ambao tunakusikiliza, ilianzaje na kipi kilikutokea labda?
Bana, hiyo story, yani story yenyewe, ile picha yenyewe linaanza bana katika kutembea tembeza tembeza watalii. Siku moja likaja kundi la wageni kutoka Ulaya, unaona bana, nchi moja Norway ilikuwa. Kwa hiyo nikawa nawatembeza tembeza wageni, lakini katika wale kuna mmoja kama demu mmoja da, nikamzimia. Kumbe na yeye kimtindo ameweka nizimia vile vile, unaona, basi mambo ya vijana tu, unaona. Basi tukatokea kwa wapenzi na nini. Sasa kwa sababu alikaa muda kidogo hapa, na baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe yeye pamoja kwamba alikuwa katika kundi la wageni wenzake, lakini yeye walikuwa na project moja wanafanya hapa Tanzania. Kwa hiyo alikuwa amekuja kule kwa matembezi, lakini bado yuko Tanzania kiasi kama Miaka 2 hivi alikuwa yupo Tanzania. Kwa hiyo yeye alikuwa kama mwenyeji wao. Basi tukatokea kuwa wapenzi, mapenzi yakanoga yakanoga na nini. Basi siku zilizozidi baadaye binti akaniambia kwamba na ujauzito wangu. Nikaona sasa hii itakuwa vipi, si msala nini?
Hapo kabla ya ujauzito mlianzaje anzaje sasa? Kwanza kwa sababu wale ni wageni na wanaongea lugha ya kwao. Wewe ulisema Kiingereza chako cha kupapachia papachia. Ulianzaje kumtongoza kama Mtanzania kumtongoza mgeni wewe?
Bro, si unajua mambo mengine lugha za ishara tu, lakini hata hivyo unajua ilikuwa sasa hiyo kitambo. Yaani mpaka wakati unakuja kukutana na demu wakati tena mimi tena angalau kidogo Kiingereza kidogo cha kuungaunga kidogo kipo cha kuombea maji nacho naongea na nielewa na nini, unaona bana, ndio hivyo.
Cha kuombea maji unacho. Okay.
Lakini ndio hivyo matokeo penzi likawa limekuwa penzi shata shata, watu wanasema kawa. Basi ndio hivyo.
Ah. Okay, sasa baada ya mapenzi yenu ndipo ukampa ujauzito sasa.
Ya baada ya mapenzi binti ndo akashika ujauzito, basi tukawa tunaendelea tunaishi na nini. Nikawa lakini na feeling kibao sasa mimi huyu demu maisha yenyewe ndo hayo, bado sijakuwa vizuri. Lakini yeye najua kwamba alikuwa yuko fresh, unaona kimaisha na nini, kipato chake kilikuwa kinamruhusu, ndio kinatusaidia wote maana yake katika maisha, unaona bana. Na watu jamaa wakawa washikaji wakawa bwana jamaa umeopoa na nini, wakaona yani watu wakawa wanapiga story kwamba kama mimi nimefanikiwa.
Nimefanikiwa, umepata demu wa kizungu.
Ndio hiyo.
Alikuwa ni msichana kutoka nchi gani wewe?
Yule demu alikuwa kutoka Norway.
Norway.
Kwa hiyo
Kwa hiyo uliokota dodo kupata Mnorway.
bwana ndio hivyo basi basi ndio hivyo tena kupita mitaani nini ujiko nini, na kipindi hicho mimi nilikuwa nafuga rasta kwa mtindo fulani, unaona basi kawa najiona yani watu wakiniona kama vile nimeshuka na mimi na demu, unaona.
Eh, ndio ulikuwa last man.
Kwa kipindi hicho ndio.
Sawa sawa. Okay, sasa kikubwa zaidi ambacho nataka nijue, baada ya kumpa ujauzito kitu gani kilifata hapo katika safari yako ya mahusiano hayo?
Maisha yaliendelea kama kawaida, tukaendelea kuishi, unaona bana. Lakini mimi ndo nilikuwa naishi niko Bagamoyo, unaona akija pale piga story, wakati mwingine ananichukua tunakuja Dar na nini. Na kaa yani kwa sasa kama mtu na mtu wake maana yake, unaona. Kwa hiyo nikawa nimefikia kwao, alikuwa anakaa Masaki, unaona bana, kwa nikawa tunakaa tunaishi na nini. Ikawa tena kwa kifupi ya mimi hata ile kazi yenyewe kwa kuongoza wageni kama vile ikawa kama vile misizi fulani hivi, unaona. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nakuwa naye, unaona nampeleka safari zake nini, wakati mwingine nakuwa niko nyumbani nini hivyo, nashughulika na kazi za nyumbani pale nini, kimtindo namna hiyo. Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo. Ndio sasa baadaye siku moja akaniambia bwana, mimi kutokana na hali yangu hii nataka niende nirudi nyumbani nikajifungulie kwetu.
Ndio.
Sasa nikamwambia kwani kulikuwa na ulazima, si ujifungulie tu hapa hapa? Sasa hapana, mimi nataka nirudi nikajifungulie kwetu, na nilikuwa nataka mtoto wangu azaliwe akiwa kule ni. Kwa hiyo akirudi hapa itakuwa tayari ameshakuwa na
Na mtoto. Kwa maana wakati yeye ana ujauzito ndio amekuomba wewe mpenzi wake ili akajifungulie nyumbani kwao. Ehe, ili mradi atakaporudi hapa mtoto awe na uraia wa nyumbani kwao. Ehe.
hivyo ndio, hiyo ndio story leo alikuwa amenipa.
Ehe.
Basi mimi nikaona sala kisa, nikamwambia sasa mimi itakuwaje?
Eh.
Utaondokaje? Yani ikawa ile kama wasiwasi kwamba akiondoka tu labda naondoka mazima mzee, si unajua.
Damu yangu itapotea. Ndio, sawa wewe si unataka uende huko duniani.
Sasa na mimi nikasema hapa hapa ndo chance. Sasa mimi itakuwaje sasa unaondoka, utaondokaje na kichanga changu na kiumbe changu?
Ehe.
Na bwana akaniambia sasa hiyo sio shida.
Ndio.
Mimi nita organize, nitakatia mpaka ujue mpaka wakati huo brother, wakati hata passport sina unajua.
Eh. Eh. Ndio, kwa maana yeye ndo anakupangia mipango wewe ufanye organization ili mradi upate kwenda zako nje huko.
Basi ndio hivyo.
Ah,
Ikabidi sasa aanze mipango na nini, nikafanya utaratibu nikapata passport na basi nikaona safari, nikaona safari sasa iko tayari, unaona.
ndio.
Basi ndo tukapanga panga mipango na nini, safari aweze kwenda, akawa ameshaomba ruhusa, ameshapata likizo kwa ajili ya kwenda kwao.
Eh.
Basi mipango ikaanza, yani bro nisikufichi, yani kwa silali. Yani naona kama vile siku hazikawii.
Kwa hiyo wakati wewe amekwambia sasa mnataka kuelekea Norway au wapi ulisema kwao?
Yani siku zinakawia. Yeye ni Norway, lakini sasa ile picha linaanza tu akaniambia bwana tunakwenda tunaenda Norway, lakini kwanza kabla ya kwenda huko kuna issue fulani ambazo zinahusiana na project ambayo nafanya hapa.
Ni Norway.
Kwa hiyo itabidi tufike Marekani kwanza.
Eh,
Tukitoka Marekani alafu ndio tutaelekea Norway.
eh. Mwelekee Norway sasa.
Sasa mimi nikaona kama vile nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Nikasema da, Marekani mwanangu.
Jiwe moja. Kwa nataka Marekani kwa kibabe.
Bwana Marekani mwanangu.
Na wewe ndio ilikuwa ndo ndoto yako kubwa sana.
Hiyo ndio ya vijana wengi. Unaona bwana.
Ndio.
Basi nikasema da, hiyo kama kwenda Marekani, nikasema poa tu, mbona poa tu. Unaona haina shida.
Haina shida hiyo.
Kwa hiyo nikaona poa.
Basi tukaanza kujiandaa kwa safari na nini, ndio hivyo tena, ikabidi siku ya safari ikafika. Yani silali, sikulala siku hiyo. Nakumbuka siku hiyo sikulala kabisa.
Unaota magorofa magorofa, unaota.
Yani sio siri mwanangu.
Na katika maisha yako ulikuwa hujawahi kupanda pipa, yaani unawaza sasa leo.
Wapi wote naliona tu juu namna hiyo mwanangu.
Ndio. Ehe, ilikuwaje sasa mkasa wako wa safari, siku ilipofika, ulipolala kwanza ule usiku, ulikuwaje kwaje ule usiku?
Basi kwanza yani kabla hapo ibidi nikawaeleza wazee, bwana mimi ndio mwenzangu huyu tunataka kuondoka. Kwanza msala wa kwanza ndio ulikuwa hapo, kwanza wazee kuwaelimisha mpaka waweze kukubali kwa mimi naenda Ulaya. Ilikuwa ngumu. After nilikuja kuambia bana naenda kwa tunaenda Marekani, akaona huyu kama ndo anapotea kabisa.
Sawa sawa.
Yaani wakaanza kule kuanza kusema unaona nini mtoto si wa nani sikaenda kwa hajarudi. Si sijui kama yani ndio hivyo.
Mpaka leo hajarudi, sijui kafa, hatuelewi.
Nini sijui nani kendapo ni hapo Afrika Kusini hapo. Sasa nikamwambia wanazungumzia habari za Afrika Kusini, mimi nazungumzia mbele.
Ndiyo, Ulaya duniani.
Nazungumzia Ulaya. Unaona?
Sawa sawa kabisa.
Basi nikaona wazee kama anatia nuksi, nikaona bwana sisi kwa kweli. Basi baada ya kuwabembeleza sana, nakumbuka mpaka ibidi nimfuate babu, nikaenda kumwambia babu yangu wakati bado mzima. Babu bwana, mimi naona nataka kusafiri, lakini sasa wazee wana yani kama vile
Hawataki.
hawataki. Sasa naomba ikiwezekana unipige. Babu yangu alikuwa ananipenda sana kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya fanya shughuli zangu lazima nimnunulie ugoro nimletee, basi tukawa marafiki sana.
Tumbaku ile.
Tumbaku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo basi ngoja nitaongea nao bana. Babu mara katinga bana nyumbani, kutinga kaanza kuambia bana, nasikia mjukuu wangu anataka kusafiri sasa, mwacheni mtoto aende, mkunjulieni moyo, unaona bana, aende akata ana kiumbe chake, mwacheni kwa sasa, mkisema aende yule, je yule sasa akiondoka mazima inakuwaje na nini?
Aende kwa sababu ana kiumbe chake huyo.
Basi wazee ndio hivyo tena, shingo upande, lakini baadaye ikabidi nikaona issue imeisha.
Ndio. Sasa baada ya babu kuja nyumbani pale akapanga mipango ikawa mizuri na safari sasa mkaipanga tayari, wazee wakakubariki.
Wakakubali.
Safari ikawaje sasa? Natoka hapo kwa mara ya kwanza kuelekea airport.
Safari sasa ndio inatoka hapo, tulitoka hapo na tuka kule, tulikuwa ni kwa sababu tulitokea tu hapa pale Masaki, na tukaenda airport, na tukafika pale kila kitu nini, gonga gonga nini, passport kila kitu nini, cheki pale nini. Mimi siamini mpaka hapo rafiki yangu.
Vipi masela wako pale bichi walikuwa skendo hizo walizipata kwamba jamaa anaenda kuchukua mwewe?
Jamaa yani stories zilikuwa kibao, yani kila ninakopita kwa kila mtu afisa, kwa sababu nini? Yani mimi kama vile nimefunika mazima yani, kwa sababu gani?
Ndio, kwa sababu umepata demu mzungu alafu unaenda duniani.
Demu mzungu alafu na dunia sasa sio duniani tu, maana yake nakwenda Marekani, alafu naenda huko kwao.
Makani alafu ndo unaenda huko kwao sasa.
Kwa sababu kama nimeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Nipe utamu wa safari sasa. Safari ilianzaje?
Unaona, basi safari ndio ikaanza mwanangu. Safari tumeenda, yani tunaingia kwenye pipa, siamini yani
Uamini macho yako kwa mara ya kwanza unakanyaga pipa.
yani pipa naangalia, sasa dude kubwa rafiki yangu, yani itakuwaje na nini watu, kwa kweli yani feeling zangu ilikuwa furaha.
Ulijisikiaje ndani mule?
Yani mimi hata ukiniuliza jina langu silikumbuki, ni jinsi nilikuwa nimefurahi sana.
Okay, anyway, sasa ulivyokuwa mule katika pipa na mke wako mtarajiwa, kwa maana mama ambaye umempa ujauzito, na ndipo ambapo sasa amekwambia safari mnaanza kuelekea Marekani. Wakati ndege inaruka, ulikuwa unajisikiaje katika feeling za ndoto ya maisha yako?
Yani kwa kifupi sikufichi. Yani wakati tunaondoka hivi ni kama vile nikiangalia chini naona majengo sasa yani kitu ambacho kuja moyoni kwa sababu umaskini bye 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 bye.
Na uaga bye bye, ndio nimekula pipa, yani umaskini bye bye.
Yani kaona yani bye bye, yani kaona hapa kila kitu yani mwanangu
Nishamaliza. Da, ukajiona baharia sana.
yani nikajua nikaona rafiki yangu sasa, yani hapo naweza nafikiria kina nini, kina Zacho rafiki zangu, kuna mshikaji wangu Zacho kaenda bondeni huko, naona kama vile anapoteza muda tu.
Ndio. Kaya anapoteza. Wewe unaenda mwenyewe huko.
Maniga wote nawafikiria jamaa zangu.
Wewe unaenda Ulaya duniani kwenye kila kitu. Ndio.
Basi kwa hiyo nikawa ndio hivyo tumeondoka safari ni masaa mengi sana. Una bana tuko na demu na nini, mapenzi moto moto na nini ndani ya ndege una bana yani na kila.
Ndani ya ndege huko. Tupe mkasa mzima wa safari sasa.
Kwa hiyo tukasafiri vizuri, hakukuwa na tatizo lolote njiani, na bahati nzuri ilikuwa ndege ni ya moja kwa moja. Tulikwenda nafikiri tulitua, nakumbuka tulitua Nairobi, na baada ya hapo tulivyonyanyua tena ikawa moja kwa moja Marekani, Los Angeles.
Moja kwa moja mpaka Marekani. Ukafika Los Angeles.
Los Angeles, yani nilikuwa naiona kwenye movie tu Hollywood nini.
Lakini sasa hivi sasa uko live.
Niko live naiona hivi yani kama vile kama nitamuona Schwarzenegger hivi mtaani nini.
Okay, sasa ndugu Mateso, Masumbuko, nimesahau kidogo jina lako, ndugu Masumbuko, baada ya kufika sasa Marekani pale Los Angeles, ukaanza kujisikiaje na ukaona ule mji ukoje ukoje, na ndoto zako katika ubongo wako ulijenga picha gani?
Haina shida. Kwa kweli yani nilikuwa najua kwa sababu unajua kutokana na ile experience tunaona kwenye mapicha nini, movies nini, unaona bana. Sasa kwenye movie na kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti. Yaani umefika pale jiji kwa kweli mwanangu, ukifika da, unaona yes, hapo ni hapo kweli nimefika hapa kwa wazungu hapa.
Ndio.
Unaona?
Ehe, na sasa ndio ukashuka na mpenzi wako mkaanza safari sasa.
Kwa hiyo nimeshuka na mpenzi wangu bana, tunatoka sasa ndio na mizigo yetu na nini, tuna kwenda kugonga gonga nini madocument kwa ajili ya kuondoka. Hapo ndo msala ulipoanza mwanangu.
Ehe, msara gani tena huo ndugu?
Hapo bwana tumefika, demo anambia sikiliza mwanangu.
Aha.
Unajua kuna kitu ambacho nitakueleza habari lakini sijui kama itakufurahisha au itakusikitisha, lakini it doesn't matter. Vyovyote itakavyokuwa wewe itabidi uichukue tu kwa hiyo, kwa sababu ndio uhalisia wenyewe sasa hivi. This is not a rehearsal. This is a real show.
Hey.
Yaani maanisha kwamba hii sio kama
Hapo hapo kidogo Mr. Masumbuko, alikwambia kwamba nataka nikupe habari lakini haijalishi kwamba itakufurahisha ama itakusikitisha.
yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kwa kauli hii tu ndogo ambaye yeye alikupa, ulihisi kitu gani mbele labda kinatokea?
Yaani ndugu mtangazaji, mimi mpaka hapo nilikuwa sielewi chochote, alafu wala haikunistua sana kwa sababu nikajua ni mtu wa jokes sana, tunataniana sana, yani hivyo unajua tena masiara tu.
Uelewi chochote? Ndio, ukajua ni masiara tu yake ya kawaida. Sasa kitu gani alikwambia?
Nikamwambia
Wapenzi wasikilizaji wanataka wajue. Alikwambia kwamba nitakwambia kitu lakini aidha kikakufurahisha ama kikakusikitisha zaidi. Sasa amekuweka dilema hapo, amekuweka njia panda. Sasa ukawa unasikilizia kitu gani? Sasa wapenzi wasikilizaji wa Mengi Simulizi wanataka wasikie kwamba kitu gani sasa huyo mpenzi wako wakati mpo Marekani hapo akakwambia, bwana, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sasa hatojali kwamba kama kitakufurahisha ama kitakuhuzunisha zaidi. Kitu gani hicho sasa watu wanataka wasikie hapa?
yani ikifika hapo mara nyingi nikianza kuelezea story hiyo, nikifika hapo kwa kweli yani mpaka nasikia kama mchozi unanitoka, kwa sababu baada ya pale akaniambia bwana, sikiliza bwana, mimi najua vijana wengi wa Afrika huwa mna ndoto za kuja Europe na kuja Marekani. Kwa hivyo mimi nilichofanya, sikutaka kuambia ukweli toka pale tukiwa Tanzania, unaona bwana. Nitaka tu nikwambie swala letu kwa tumeshatoka kule. Kwa hiyo mimi msaada wangu mkubwa ambao nimefanya ni wewe kukufikisha hapa Marekani, jaribu kutafuta maisha, tafuta bahati yako, ila mimi na sasa mimi na wewe it's over. Akamwambia what do you mean? Unamaanisha nini? Helen unamaanisha nini? Mpenzi wangu alikuwa Helen. Unamaanisha akasema no, basi it's over kwa sababu mimi siwezi kuendelea na wewe kuishi na wewe.
Yeah.
Mimi nitaka tufike hapa Marekani na mimi acha niendelee tu na maisha yangu. Sema no. Ni kweli, are you serious? Akaniambia yeah, I'm serious. Kwa hiyo sasa nikamwambia sasa inakuwaje mtoto wangu? Akasema no, don't worry about it kwa sababu uhitaji kuwa na wasiwasi kwa sababu mimi nitakwenda nitajifungua, tutawasiliana, nitajua uko hapa, nitajua jinsi gani mtoto wako utaweza kumpata. Nikamwambia no, lakini yani kila kwanza nawaza vitu vingi kwa wakati mmoja. Yani nafikiria ugeni kwenye ile jiji, nikiangalia majumba mtangazaji, yani mpaka vile kama natoboa kwenye mawingu. Unaona hapo?
Sasa okay, wakati anakuambia sasa mimi na wewe basi mpo Marekani, unahisi kwamba kitu gani kimempata ama kitu gani amewaza mpaka ameamua kusema bwana mimi na wewe basi, wakati huu ana ujauzito wako?
Mimi nafikiri yani kwa kweli imenipa funzo kwamba kwenye maisha haya binadamu usimwamini kwa 100%.
Ndio.
Yani kila wakati jaribu kuwa na wasiwasi. Kuna rafiki yangu mmoja mwanasheria anasema moja ya kanuni zao anakuambia doubt everything. Tilia mashaka kila kitu utakachoambiwa. Hata kama unamwona mtu ameshika kisu kinavuja damu, usithibitishe kwamba kweli yeye ndio muuaji. Doubt everything. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mashaka na kila mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemwamini yani kwa 100% wote, yani moyo wangu wote.
100, yani ulimpa moyo wako wote, na ukizingatia yule ni mzungu, na sisi wa Afrika wengi tunaamini kwamba watu weupe ndio wana mapenzi ya dhati.
Yes. Ya imani hiyo imejengeka, lakini ya
Imani imejengeka hivyo, lakini sasa wewe ukaona ndani ya Marekani anakuambia mimi na wewe basi, kabla hamjafika safari ya kwenda kwao sasa.
basi kabla kufika kwao. Sasa nikamwambia sasa, Helen, unategemea mimi nitaishi vipi hapa na nini?
Ehe,
Akasema no, nitakuachia kiasi fulani cha pesa, akanipa dollars kiasi fulani. Sikumbuki ilikuwa kiasi gani, lakini ilikuwa ni pesa kidogo ya kuweza kusurvive tu pale. Sasa yani naenda wapi? Maanake Sasa wakati najishauri kwamba hakikisha kwamba passport yangu ninayo, documents zangu ninazo, begi langu, sababu bahati nzuri tulikuwa tuna mabegi mawili ambayo nguo zetu zilikuwa tumetofautisha ya.
Tofautisha, sawa sawa.
Sasa basi nikabaki na kibegi changu, nikajua labda pengine ananitania, anapiga hatua mbele, atageuka ananiambia, "No, I was joking." That was for real.
Wewe unamuona anaondoka.
Anaondoka mara nikaona mwanangu naona anaipungia taksi mara hiyo ngoma hiyo anaingia huyo anaondoka, yani da kabaki na is it serious?
Aya, amekuwa aya, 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 aya. Okay, sasa wakati anachukua taksi, wewe hujaanza hata kumkimbilia kumwambia Helen, kwa nini unanifanyia hivyo?
No. Bro, that is America bro. Huwezi kufanya vitu vya kienyeji namna hiyo. Yaani alafu sasa unajua yule ni mzungu, no.
Yeah. Ndio, itaonekana kama kwamba unataka kumbaka hivi.
Alafu mimi black. Unaweza yanaonekana kama utafanya kitu cha ajabu, no?
Kweli kweli.
So I was like, ah, basi. Basi unajua sisi bwana kwenye familia yetu ni familia, nimetoka kwenye familia ya wacha Mungu, ya wacha Mungu, lakini wazee wangu ni wacha Mungu.
Ya kimaskini,
Mzee wangu nakumbuka alikuwa ni kiongozi wa dini huko nilikotoka, unaona?
Ndio. Ndio.
Basi nikawa nakumbuka tu jinsi ambavyo mzee alikuwa akitufundisha kwamba wakati wote kila jambo likikutokea nikumshukuru Mwenyezi Mungu, mpango wa Mwenyezi Mungu, unaona bana.
Basi ujue ni mipango yake. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuomba Mungu. Kwa hiyo pale pale sasa ikabidi da nianze
Ehe, sasa hapo tu pale Helen sasa ndo amekimbilia taksi na wewe sasa umebaki na mabegi yako na kile kiasi cha pesa ambacho amekupa. Ehe, sasa nini kilifuata hapo?
ya kilichofuata sasa, kwa sababu na ile kidogo na kile kizungu cha kunisaidia, kwa hiyo nikaanza kukokota ya kuombea maji, nikatoka nje ya airport pale, unaona bwana, angalia kwa mataa nini, majengo hiyo, yani kila mmoja na shughuli yake, hamna mtu
Cha kuombea maji. Sawa sawa. Yeah. Anaangalia mambo ya mwenzie.
anaangalia. Ile sasa kitu cha kwanza ambacho mimi kilinishangaza, napita mtaani hivi naona jamaa amekaa anaomba, nikasema
Omba omba ndani ya Marekani.
nikasema ina maana kumbe hata huku wapo jamaa wanaomba.
Hata kuomba omba ndio.
Inapita pale, kwa mara ya kwanza nastuka, anaambia kora baby, kora baby.
Kwa mara ya kwanza unamuona omba omba ndani ya Marekani.
Sasa kora baby. Akasema okay, kwa sababu nishapata uzoefu, nikasema kumbe anataka yani angalau nimpe dola, baby mwanangu vipi nisaidie.
Hela ya kula kidogo, dola. Yaani omba omba wa kizungu.
Omba omba kizungu.
Alikuwa ni demu ama sasa okay, omba omba wa kwetu huku wanakuwaga kama wachafu wachafu fulani hivi.
Ni demu demu demu.
Huko ndani ya Marekani wewe omba omba ulikuwa unamuona
Bro, omba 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 tu.
anabaki kuwa hivyo hivyo.
Bakia kuwa hivyo ndugu yangu.
Ehe, akawa anakuita wewe sasa.
Sio ya ikoro baby.
Ajui kwamba wewe umekutana na
Mimi mwenyewe nimevurugwa. Mimi mwenyewe nimevurugwa.
Ndio. Kwa maana wewe umevurugwa na omba omba naye sasa mbona ananichanganya?
Nikaona kama sasa da sina yeye mibegi na nini, akaona mtu labda yuko fresh na nini, kumbe mwenzie nimeshavurugwa hapa hata sielewi.
Yuko vizuri ndio. Sasa wapi sasa Mr. Masumbuko ulielekea?
Yani hilo swali ni kama vile tuulizane tu, yani kwa naelekea wapi, kwa sababu hata mimi kwa ungeniuliza wakati nilikuwa sijui.
Hujui wapi unaelekea.
Kwa hiyo basi baada hapo sasa ikabidi sasa nianze ku tembea tembea kidogo nipate kwanza kuleta akili kae sawa, alafu nijue iko vipi. Basi bro, nikaanza kutembea tembea tembea na buruza kibegi changu. Bahati nzuri alikuwa begi kubwa sana, nikawa na buruza buruza natembea tu mitaani hivi na hivi, najifanya kama vile, na kwa sababu zile rasta na nini, unajua ukiwa na marasta kule wengi wanafikiri ni wanafikiri Jamaika. Kwa hivyo unaona basi ya, kwa hiyo basi kakaa sasa, nafikiri hapa nitamuuliza nani sasa.
Jamaika, sawa sawa. Na wanaaminika sana kule.
Nikaanza kuuliza bana ni hoteli na nini, kajiuliza jamaa da, lakini bei yenyewe nilikuwa nasikia bei za hoteli yani da mwanangu, nikasema hiyo hela yenyewe nilikuwa nayo sijui itatosha hata hapa itakuwa inabidi survive tu hivyo.
Ukawa unashangaa. Itatosha kweli?
Basi nikawa natembea tembea, kinaona washikaji wengine ikifika mida kwa sababu ilikuwa usiku, ikifika mida watu wamenyosha zao, tena kunjua virago wamelala, wanalala.
Wanalala. Yaani kama bongo kwa kifupi, kwamba kuna mazingira mengine yanakuwa magumu.
Yani kama bongo kwa kifupi, baadhi ya ni mji ambao unaona kabisa watu wenye pesa na nini, lakini bado watu wenye matatizo wapo na nini.
Wenye matatizo wapo.
Basi kafika mahali, kafika sehemu ikabidi kama nimeegesha hivi kana nasubiri mtu.
Sawa sawa.
Unajua kuna sehemu kule unafika ambazo unaweza kukaa kwenye bustani au kafika sehemu kukuta kuna kama huku unaita vimbweta vile vile, unakaa kama mabango, ni sehemu za kukaa hivi za zege.
Unasikilizia. Ndio. Vimbweta vile wanaviweka. Ndio za zege.
Basi ikabidi nikakaa, nimekaa zangu kama vile na soma soma magazeti nini, lakini kumbe ndo navuta muda.
Unavuta muda ili upate usingizi. Lakini sasa okay, ndani ya Marekani umekutana na zahama kama hiyo ya kuachwa dilema na mpenzi wako ambaye ulimwamini kabisa kutoka Tanzania kwamba mnakwenda Marekani na huenda mafanikio yako yangekuwa makubwa. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, wakati unataka kuondoka ulienda kuambia wazazi wakakugomea. Unahisi kwamba ni laana labda ya wazazi kwa mara ya kwanza kukugomea wewe kwenda kule, ama ni hali tu ya yule msichana alikuwa nayo na labda alikufikiria nini wewe mpaka kuona kwamba aende kukuacha ndani ya Marekani, au alishajua nini dhamira yako?
Bro, unajua nikwambie tu kwamba Waswahili wanasema moyo wa mtu msitu, huwezi kuelewa kitu ambacho kina kwenye moyo wa mtu.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi kwa wakati ule sasa, kwa jinsi ya tatizo nilikuwa nalo, ilikuwa sina muda hata kwanza kufikiria kwamba labda hii kilichotokea sijui ni laana au sijui ni nini. Yaani hiyo fikra zilikuwa haziji kabisa, kwa sababu nilikuwa na, yaani wakati ule sasa nilikuwa nafikiria jinsi gani nitafanya kitu gani cha kuniokoa. Oh, kwa sababu kama ni laana ndio itakuwa imeshanipata sasa, nafanyaje?
Nafanyaje ili niondokane na hili tatizo?
Nafanyaje? Kwa hiyo vita mbele, yani kuna chizi moja kumbuka babu yangu aliambia bwana, kuna chizi moja hapo Dar es Salaam kwa inaitwa vita mbele, ukipigwa kofi mgongoni naona mpiga wa mbele. Sio unasubiri tena unaanza kugeuka nyuma, yani vita mbele.
Kurudi nyuma, vita mbele, yani hamna kurudi nyuma.
Kwa hiyo mimi nikawa hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi nikasema hata hapa vita mbele hapa nifikirie tu jinsi gani ya kusurvive. Kwa hiyo nikakaa pale, usingizi ukanichukua bro na mzigo wangu. Unaona bana, nikakuta watu wengi tu wameangusha, nikaona kwa hiyo day one hiyo imepita hivyo ujue.
Ndio. Ndio.
Kutamaki jua linatokeza siku nyingine.
Siku imeamka.
Niko mtaani mwanangu na nini, nafikiria naingia niko ndani ya Marekani lakini maisha magumu mno.
Unafikiria sasa, niko ndani ya Marekani lakini nina maisha magumu. Ndio.
Sijui yani inakuwa kuwa vipi. Unaona bwana.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa nikasema hapa na survive namna hii. Hivi vihela vyenyewe ndio hivi, naingia kwenye mgahawa kidogo nazuga zuga. Unaona bwana, naingia sasa mkasa bwana, siku moja yani katika siku mbili tatu za mwanzo za ugeni, ndio za ugeni ugeni.
Ndio.
Naingia kwenye mkasa kwenye mgahawa mmoja, nikaona kama vile wanaomiliki mgahawa kama vile nafikiri wana asili ya Kiarabu Arabu, unaona.
Ndio.
Basi nikasema na hapa labda naweza kupata vyakula ambavyo angalau na vielewa elewa, maana kwingine huko mwanangu nikiingia sioni kitu.
Vinaendana endana. Unaona nyota nyota tu.
Nikiangalia menu hata sielewi mwanangu, nikisema ewa, unaona bwana.
Wewe ushazoea ugali maharage. Sawa sawa.
Basi ikabingia kaona hapa kidogo naweza nika piga piga vitu. Sasa nimeingia pale restaurant, nimeingia pale kwenye hoteli.
Katika restaurant hiyo.
Bana nikacheki menu nikakuta kidogo naelewa kuna vitu pale, naona wali nini, unaona biriani kitu kama hicho, nikaona okay, ikabidi nikaagiza.
Ndio.
Sasa yani tukio lilotokea pale kwa kweli yani ndio napokelewa kimekasa mikasa. Basi nikaagiza chakula pale na nini nikala. Sasa wakati nakula wale wafanyakazi wale wakawa wanaongea wanateta kwa Kiarabu, wanasema da, mi jamaa mishenzi nafuga minywele mirefu, minywele inakuwaga michafu hii na wakawa na sasa unajua
Sasa okay, we Kiarabu kidogo unapapachia papachia.
mwanangu huko nani huko ni
Kama ulivyosema wazazi wako ni wametokea katika dini, kwa hiyo Kiarabu kidogo umesoma.
kwa hiyo tulikuwa tunasoma madrasa, tunasoma soma, kwa hiyo Kiarabu naweza hata kuongea, nikawa huwezi kuni.
Kidogo unasikia sikia. Kwa hiyo wakawa wanakuteta teta.
Kwa hiyo akawa wananiteta sana, nasema da, yani huku tayari nina stress tayari za matatizo, alafu huku unakuta minywele na nini, da nikasema da, ndani ya Marekani nikasema da, yani huu ndio ubaguzi sasa.
Alafu anakuambia ile lina minywele. Ndani ya Marekani hiyo. Ulisikiaje sasa baada ya wao kukuteta?
Nikasikia wakawa wanasema, kwa kweli nikasikia vibaya sana. Sasa nilichofanya mimi sikujibu, sikuambia kama nimeelewa kwamba walikuwa wananiteta na nini.
Ukakausha. Sawa sawa.
Nikakausha, nikala pale, kwa sababu nafikiria matatizo yangu na nini. Basi baadaye wakati kwenda kulipa nikamwambia samahani, naomba kuonana na manager. Akasema manager wa nini wewe si nini? Akasema sio haki, je, sio haki yangu kumuona manager? Unajua nimepata ile confidence kwa sababu nilikuwa nakaa na wazungu nini, najiamini nini.
Ukawa unajiamini.
Kwa hiyo akasema okay, haina shida. Akaitwa manager, manager maana yake ndo anamiliki, ni mzee mmoja wa Kiarabu.
Ndio.
Na akafika pale, nikamwambia kwanza, nikamsalimia. Akashangaa anasalimia kwa Kiarabu. Na bwana
Ndio. Ukamsalimia kwa Kiarabu vizuri tu.
nzuri tu. Akaniambia bana, mimi na masikitiko. Sasa wale jamaa wale ambao ndio walishaniongea mambo ya mabaya wakawa mirasta, wakawa wanajisikia vibaya sasa.
Kwamba wewe una mirasta na nini.
Mimi nikaongea na nikawa nashusha Kiarabu bana, naambia mimi nikamwambia nikamwambia bana, mimi nimesikitika sana nimekuja hapa kwa sababu mimi nilijua kwamba hii sehemu itakuwa ni watu ambao wenye imani yangu pia na nini.
Na meneja wakahisi ametuelewa.
Ingawa nimekuja hapa sikuletwa swala la imani, lakini niliamini kabisa kwamba watu. Kwa hiyo nikaanza kuwatolea aya na hadithi jinsi gani unavyo jinsi kumsengenya mtu na nini haitakiwi na vitu kama hivyo.
Maisha yalivyo haitakiwi.
Da, jamaa wamenisengenya wakaniambia mirasa.
Na mimi amenisengenya na mirasta.
Mimi nikasema kwa kawaida sisi tunaamini kabisa kama kuna jambo baya unatakiwa uliondoshe kwa mkono, kama huwezi kuliondosha lisema, kama ukuweza kusema basi kasirikia moyoni.
Ndio. Useme kaa kimya alichukie. Sawa sawa.
Sasa hizo zote. Kwa hiyo nilivyokuwa nampa maelezo akasema da, huyu jamaa bwana kweli ni mtu wa imani yetu, alafu anaelewa yani, alafu naongea Kiarabu.
Anaelewa.
Da, jamaa walijisikia vibaya sana.
Ndio.
Alafu mzee akafoka sana akamwambia hii sio kila mtu unamuona hapa ni anakuja mkawa mnafikia tu watu wa ovyo ovyo na nini bwana. Kwa hiyo kama nyinyi mlikuwa mkuridhishwa na hizo rasta zake, mngemwambia na nini basi. Ikawa pale tena kama vile ndo nimekaa nimepata ujamaa, jamaa ikabidi wakaniomba radhi, na tena mzee akasema hela yake rudisha, nikarudisha hela yangu pale pale mwanangu.
Yule manager
Manager akasema rudisheni hela yake.
inaonyesha manager alikuwa ni mwadilifu sana na alikuwa ni mtu mzuri kwako.
Sana sana.
Okay, sasa baada ya manager kufanya maamuzi hayo sasa
Basi mimi nika Pesa yangu, mimi nikakataa sana ile pesa, nikasema itakuwa kama nikujidhalilisha. Akasema hapana, mimi kwa moyo mmoja mimi ndo mmiliki wa hii restaurant, chukua tu hii pesa, tunaomba radhi kwa niaba yao jamaa wamefanya makosa na jamaa kuomba radhi basi. Sasa mimi nikawa tena pale kama na ndio nikizunguka zunguka nikawa kama nisema bwana, kwa hiyo nikifika napokelewa vizuri na nini kulala sasa baadaye nikapata washikaji, tukawa tunalala kwenye madaraja, chini ya daraja.
Unakwenda unakula na kulala, ulikuwa unalala kule. Mm.
Yaani huko ndo ambapo nje ya mji unatoka huko.
Ndio, yani kama machokola fulani hivi. Wakati huo na kile kibegi ambacho mpenzi wako Helen alikuwa anaitwa Helen, alikuachia na ulikuwa nacho sasa.
Helen nilikuwa nacho sasa hicho ilikuwa kwa sababu ya wenyeji, unajua machimbo wapi utahifadhi na nini.
Utaweka tayari sasa taratibu ushaanza kuzoea mazingira ya Marekani.
Nimeshaanza kuyazoea mazingira na kwa hiyo kulala kwangu nilikuwa nalala sasa kwenye chini ya madaraja.
Chini ya madaraja.
Sasa huko chini ya madaraja adha yake huko baba, kuna siku unazuka mtiti, watu wamegombana huko wanafyatuliana huko, kwa hiyo sasa kibongo bongo sasa vitu hatujavizoea.
Kwa hiyo risasi nje nje huko. Ndio.
Da, nikaona siku zote mado naona
Kwa hiyo mwanangu, ukawa unasikia milio ya risasi wakati kinanuka, wanagombana watu wanafyatuliana.
yaani siku nyingine nasema huko sirudi si vipi.
Ulikuwa unajisikiaje labda kwa upande wako?
Yaani kwa kweli ilikuwa ndio, lakini sasa ndio utafanyaje? Unaenda kukaa wapi? Wewe unabadilisha madaraja tu kutoka daraja hili.
Hamna namna.
Nikasema da, yaani hapa washikaji zangu kina Chaku, waambie kwa nawasia kina Chaku, nawafikia kina Chaku, kina
Unawawaza kule wa Bagamoyo da. Yaani unatamani kama mtu aje akunyakue akurudishe Bagamoyo. Lakini wakati huo sasa wewe uko huko huku, mawasiliano ya nyumbani huku ulikuwa hauna kwamba jamani, labda mimi nimeachwa na mpenzi wangu hapa niko Marekani, Helen ameniambia mimi naenda tuachane na ameondoka na ujauzito wangu.
Yaani
Au kuwa na mawasiliano yoyote ya kuwasiliana nyumbani, labda kuwaambia jamani, huku mimi nimekwama na tutafute namna yoyote ya kunisaidia kurudi, au wewe mwenyewe ulisema kwamba okay, anyway, mimi ngoja nikomae hapa ndani ya Marekani, haijalishi nitalala kwenye madaraja na siku itakuwa labda Mungu ataleta shani yake. Wewe ukuwa na wazo lolote kuhusu hilo labda?
Bwana, wazo kwanza la kufanya mawasiliano nilikuwa natamani kufanya hivyo, lakini mazingira yalikuwa magumu.
Magumu sana.
Yalikuwa magumu sana.
Ehe.
Yaani unajua tofauti na sasa hivi, maana nazungumza hiyo kitu nazungumzia kwenye miaka 95 96 hivyo juu nyuma huko.
Ndiyo, nyuma sana, tofauti na sasa hivi.
Unaona, kwa hiyo tofauti sasa hivi unaingia kwenye ma WhatsApp nini nini, lakini kipindi hicho da ilikuwa ngoma ngumu.
Ngoma ngumu, ndio.
Ngoma ngumu.
Huwezi namna ya kuwasiliana huko na kuwaambia kwamba kipi kinaendelea.
Yaani hapo wakati huo kwa sababu da nafikiria washikaji zangu kina Chakuloku, kina Msasa, najua hapa nikiwapigia tu hawa wanaweza kufanya nini, lakini ilikuwa ngumu sana.
Wanafanya. Nini sasa hatima yako ya kulala katika madaraja? Watu wanataka kujua baada ya kuterekezwa ukapata mtihani ule pale hotelini, katika ile hoteli ambayo walikuteta, lakini meneja alikufanyia jambo jema kabisa. Lakini ile ikawa ni restaurant ambayo wewe mara nyingi unakwenda unakula, hatimaye unarudi nyumbani kwako katika madaraja. Ukahisi kumbe Marekani pia kuna watu wenye kipato cha chini na ambao wanalala ovyo kama ambavyo Dar es Salaam ama Tanzania pia watu ambao machokoraa huishi ambao hawajakwenda katika utaratibu unaotakiwa. Sasa kwa upande wako wewe, safari yako hii ya kulala kwenye madaraja iliishiaje?
Bwana, yani ndo kama tunavyosema kwamba Waswahili wanasema kila kinachotupwa hakikosi mwokotaji.
Ndio.
Kwa mimi nikaendelea na maisha yangu hayo, muda kwa unakwenda, wiki, mwezi, miezi, ikawa sasa nimeshazoea maisha ya Marekani na nini. Ndio hivyo na survive, natafuta vibarua hapa pale nini. Unaona bwana. Kwanza kitu cha kwanza ambacho bahati ya kwanza nilipata kibarua pale pa kwenye hoteli ile.
Ndio, pale ambapo wewe mara nyingi unakwenda unakula pale kwa wale Waarabu pale.
Nikasikia tetesi kwamba wanahitaji mtu wa muhudumu pale ndani bwana, upande wa jikoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mimi nikaona nijaribu bahati yangu. Unaona bwana, kujaribu kweli nikakubaliwa, lakini sharti moja.
Ndio.
Nikamwambia bwana, hapa sisi tunakukubali, lakini sharti la kwanza rasta itabidi unyoe.
Unyoe. Na wewe ushakuwa rasta mani.
Mwanangu, nikasicheka mwanangu.
Na rasta kumtoa rasta, yani rasta kumtoa rasta zake kana sawa sawa umemtukana wewe.
Yani kama vile yani umeingia kwenye imani yangu na nini, nikasema kisasa itakuwaje? Inabidi lazima ni survive na nini.
Ndio.
Basi ikabidi nikakubali kunyoa na nini kishingo upande.
Ikabidi unyoe. Kwa mara ya kwanza unanyoa rasta ndani ya Marekani.
Kwa mara ya kwanza yani rasta da mwanangu rasta nikaa nazo muda mrefu sana, nakumbuka zaidi ya miaka 10 na kitu.
Na rasta hizi ndizo ambazo zilikufanya umpate demu wa kizungu.
Unaona basi.
Sasa ukaona sasa ndani ya Marekani rasta inatakiwa iondoke.
Yani
Da,
basi bwana ikabidi nifanye hivyo sasa, kulikuwa hamna namna, nikafanya hivyo, nikakweli nikaanza kazi ikawa napata, lakini nilichokuwa napata kilikuwa hakiwezi kunitosha mimi kuweza kufanya nini, kulipia nyumba, kwa sababu nyumba kule unaweza kupata robo, ukapata nusu nyumba, ukapata nyumba nzima. Unaona, lakini sasa kwa hali ya kawaida jinsi ilivyo, ilikuwa mshahara ulikuwa haunitoshi, kwa hiyo nilikuwa ninaendelea kumeki meki Unaona?
Ndio. Eh.
Lakini naendelea. Lakini sasa ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba kwa kawaida kwenye maisha kila kinachotupwa hakikosi mwokotaji. Unaona bwana.
Mwokotaji.
Kwa hiyo baada ya kuzunguka zunguka na nini, sasa vijana tunakwenda kwenye kujirusha na nini, kupati nini.
Mm. Ndio.
Basi nikakutana na demu bwana.
Aha.
Akasema lakini mimi nilisha hapa, akasema mimi tena demu wa kizungu sitaki kabisa.
Sitaki kwa sababu Helen kashanitenda mimi.
Yani alionifanya Helen yani sitaki kabisa, nikaona naona maadui kabisa, unaona.
Yaani Helen ni demu ambaye wa kizungu msaliti.
Msaliti.
Yaani kule Bongo ulikuwa unampa kama mapenzi, lakini alikuwa anataka tu upate ulinzi kutokana na wenyeji.
Yani nikaona kama demu tu ikatoka Nyaminywili na nini. Unaona?
Ehe, sasa ukapa
Ana mfano samani nataja tu kwa sababu kuonyesha kwamba maeneo ya Kiafrika na nini, lakini sio kwamba watu kutoka huko ndo ni, lakini nikawa naona kama yani
eh, ndio. Eh, hatari sana.
unaona bana. Kwa hiyo basi ikabidi sasa kwa hamna jinsi, tukakutana na huyo demu, akanipenda na nini, mzungu.
Ehe. Mzungu sasa mwingine ambaye huyu sasa ni Marekani sasa.
Mzungu. Basi tukatokea kwa sasa huyu mwanzo mimi sikujua kama sio Marekani.
Ni mara kwanza ukajua Marekani, lakini kumbe sio.
Unaona eh? Unajua mwanzo nikajua ni Marekani, unaona? Sio, nikaja kugundua baadaye.
Eh,
Sasa wakati huo mimi nishapata washikaji pale, washikaji zangu fulani kutoka wa Kipalestina, unaona tunakutana nini, tunakutana ghetto nini, washikaji.
eh,
Na siku moja bana ndio ikabidi sasa nikasema nikamtambulishe demu wangu mpya.
ndio.
He, mwanangu hiyo kwa hiyo hata sitaki hiyo hata nakwenda kumtambulisha demu mpya kwa washikaji wangu nini.
Ilikuwa hatari. Unaenda kumtambulisha demu wako mpya kwa washikaji wako, lakini kumbuka nyumba unayoishi sasa ni pale darajani, ama tayari ushapata kipato?
Hapana, hapana, bado sijapata nyumba. Yaani unajua Marekani bro.
Eh, eh,
Yaani asubuhi wewe ukitoka ukitembea unaona umetinga jinsi yako nini, t-shirt, watu wana muda na wewe, unaona kila mmoja anaenda mambo yake.
watu hawana muda na wewe, wanaangalia mambo mengine.
Si kwa hiyo ndio hivyo tukawa tunaendelea na maisha na nini.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa hiyo mtu akikuona barabarani, alafu mtu ana time ya kukuuliza bwana unaishi wapi nini?
Wapi? Kila mtu anadili na mambo yake.
Unaona kila mmoja dili yake, so long as mnafanya mambo yenu mliokubaliana, pengine biashara nini, basi nobody cares.
Eh, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hiyo tukawa tuna sasa jamaa zangu tukajua tumezoeana, ni marafiki zangu nini, story nini, tunakutana kuna kujirusha nini, jamaa wale, lakini najua ni wa Palestina, hilo nilikuwa nalijua, unaona.
Eh, ndio.
Basi ndio siku ya siku nasema bana mimi nataka nije na demu wangu nimtambulishe na nini. Basi akasema okay, no sweat, haina shida. Na tukapanga nini, hiyo siku ikafika. Sasa mwanangu, hiyo siku ya kwenda kumtambulisha bwana, hilo ndio bonge la msala. Hapo ndio nikasema dai bwana, bwana huku kwetu sisi tunaishi kwa upendo sana.
Eh. Kwa hiyo demu kwamba ulichukua huyo demu kwamba ndo akawa unaenda kumtambulisha kwa rafiki zako wa Kipalestina.
Naenda kumtambulisha sasa kwa rafiki zangu wa Kipalestina bwana. Mfika pale nini, time imefika, tuseme tukutana kama saa 1 hivi, baadaye tutoke out, unaona tuende disco nini, unaona bana.
Eh.
Basi kwa nimefika pale, basi ile kitendo ya kuingia tu, kumbe wenyewe bwana wanatambuana wale.
Ah, wanajuana, sio mwenyewe.
Yaani ukimuona tu sura unajua huyu taifa fulani.
Ah, okay.
Mwanangu, kumbe ile demu si Muisraeli mwanangu.
Ah, ah. Na kule vita wale Israeli hawapendani.
Kule da wale hawa hivi chungu kimoja, basi naingia ile da kufika tu kwanza demu mwenyewe kuwaona jamaa asema da, yaani noma na yeye na jamaa naye kuona
Ehe, sasa imekuwaje sasa ulipokwenda naye? Hii noma hii. Ah, yani wale rafiki zako ni wa Palestina wako kule Marekani na wale wa Israeli.
unaona unaona hizo.
Yule demu alikuwa Mwisraeli.
Oh, yes.
Wewe ukaenda kumtambulisha kwa sababu umeopoa goma jipya, unataka ujipe ufahari.
Yes, ufahari, mimi mbongo nataka kuonekana ni
Wewe si mbongo, kuonekana kwamba mtu wa kibabe. Ehe, kawaje sasa?
bwana fika tu jamaa kuniona akasema da da, nasema na I say, jamaa akaniambia sikiliza, tunakuheshimu sana.
Mm,
Alafu tunajua wewe umefanya hii sio kwa sababu we know that you're not American. Na umefanya hii kwa sababu hujui wewe sio Marekani. Lakini kama hii kitu angetufanya Marekani wa hapa, tungefanya kitu mbaya sana.
ndio
So hatupendi kuona unaendelea huyo mwanamke hatutaki kumuona hapa. Tunakupa muda mfupi sana ondoka naye.
wakakuchana sasa wanao pale.
Sasa nikasema inakuwaje? Sasa bwana akanieleza, sasa bwana si hatuna, yani huwa mara nyingi hatu ni sana, yani hatuchangamani sana.
Kwa nini wanawachukia? Eh,
Unaona kivyo. Kwa hiyo yani pale sasa kama mwili wote kama umekufa ganzi vile.
umekufa ganzi. Yaani wewe unaenda kumtambulisha demu wako alafu wao wanakuwa
Yani kila yani kila nikitaka kuanzisha jambo linaingia maji. Unaona, kila nikianzisha jambo linaingia maji. Unaona, kwa hiyo
yani inaonekana kana kwamba una mkosi ama kibongobongo tunasema una gundu, yaani kwamba kule demu kakukataa, alafu huku unataka kumtambulisha demu mpya, inazuka matatizo mengine.
gundu. Inazuka unazuka nini? Kwa hiyo bana ndio hivyo. Sasa nikasema sasa da, hao bana Hakuna cha kusema, ndio basi kabisa niondoke, tuondoke na demu.
Eh, Ukamchukua sasa yule demu ukawa unaondoka.
Tukaondoka tukatoka pale.
Okay. Wakati sasa umemchukua yule demu ndo unaelekea naye sasa sehemu nyingine baada ya wale rafiki zako kukupa onyo kwamba sisi hatuwezi kumpokea wewe kwa sababu kuna utata kati ya Wapalestina na
Ya kwamba hatuwezi ya. Yeah. Na tena wakaniambia bana, kama utaendelea na mahusiano naye basi sisi urafiki umekwisha tu, endelea tu nani.
hatutaki wewe sasa. Kwa hiyo ukamchukua yule demu sasa mkaanza kuondoka safari yenu.
Tukaondoka, lakini na mimi nikaona naona tu iwe mwisho, kwa sababu siwezi kukaa na mtu ambaye upande huku naweza kuya kama vile nimejivika bomu.
Bomu vile.
Kwa hiyo naona itakuwa shida. Kwa hiyo basi nikaamua tu niamue kule, wale jamaa nikaachana nao na yule demu nikaachana naye, nikaendelea na maisha yangu hivyo.
Itakuwa shida. Okay, anyway, ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, hii ni Mengi Simulizi na leo tunaye Mr. Masumbuko. Amepata matatizo mengi sana juu ya mahusiano kama ulivyosikia, lakini nikuombe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Huyu ametupa simulizi nzuri, lakini simulizi hii bado ina mwendelezo. Nini kilimkuta huko mbele na alipata majanga gani zaidi baada ya kuishi Marekani kama chokoraa? Lakini yote hayo yalikuwa katika upambanaji wa kutafuta maisha. Naomba usikose katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mr. Masumbuko aliyemwagwa na msichana wake ama demu wake Helen katikati ya jiji la Marekani, ambaye alishangaa kabisa kumbe wazungu pia wapo wasaliti. Karibu sana, mimi Mr. Mengi aka Kisiki, hii ni Mengi Simulizi. Karibu.